Mnapata matokeo mazuri bwana leo. Ongeleni, naona tabasamu kama lote.
Sisi hatuna shida kwa sababu nishajua huyu mtu mechi ya kwanza tushamaliza. Tumeua kila kitu tukaacha tukamweka mochwari, tulikuwa tunasubiria leo kuzika. Bahati nzuri leo kaingilia Engineer Hersi kama tulikuwa pamoja. Kaweka buku mbili mbili na watu wamejaa. Msiba wameshiriki watu wengi, tumezika kwa goli 5. Mayele anachukua mpira mwingine, atamaliza mipira kafu. Hii ndio Yanga, yani kimataifa anachukua mipira miwili. Hao makolo wameweza hii kazi ya Yanga sasa hivi tunasubiria kwenye makundi. Hao timu tuliopangiwa nazojua Sante George na Al Ahly, yani moja kwa moja tunawatoa.
Mechi ya kwanza mnashinda mabao 4, mechi ya pili mnashinda mabao 5. Wananchi walitegemea leo watakuja kuziona 10 hapa. Imekuwaje leo watoto bado wamewakaba mbavu ama vipi?
Amna, siku zote unavyocheza na mtu ushajua mimi nimetoka huyu nimeshamtoa, siwezi kucheza mpira wa nguvu nyingi, tunacheza mpira wa kujirelax, cheza hivi cheza hivi, matokeo yake napiga. Kipindi cha pili nimwachia moto, nimewapiga 5, hiyo nataka. Ndio maana huwezi kucheza kwa nguvu yote, kwa sababu tushajua tuna mtaji wa goli 4, hawawezi kutusumbua kwenye enzi yetu. Goli 4 apindue meza haiwezekani hata kwa siku moja.
Mnaenda hatua inayofuata. Hapo kati ya St. George ama Al Hilal mnakutana naye hapo. Nani kwa upande wake unamhitaji zaidi hapo katika hao wawili?
Mi wote yani wacheze waanze, sababu Yanga kutokana na wachezaji wote wazuri, yani mi yoyote ataanza roho nyeupe, kwa sababu ndio maana hesabu zetu wanainuka wanne, wanatoka wanne, wanatoka watu, wanaingia watu. Hii ndio Yanga inayotaka sisi. Kila mchezaji ana gharama, ana pesa nyingi za yani tumemleta kwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo hii ndio ninavyotaka Yanga. Kiingilio buku mbili haijawahi kutokea, Manja alishaweka bure kabisa. Hii itakuja jini SS kijana. Ipo siku itakuwa kiingilio bure kimataifa hapo kwa Mkapa.
Mtani wako anakuambia kwamba mmekutana na timu ambayo ni dhaifu. Huko mnakoenda Yanga tena kutolewa mapema zaidi. Mtani wako ndo anasema hivyo.
Yeye Simba atoka ameingia ile miaka 4 ameingia robo finali kila ubingwa mara 2, nani shirikishi mara 1. Amewahi kushinda hata goli 3. Yeye ushindaji wake ni 1-0, ni 1-0, nyau nyau. Sisi ndio Yanga tumeanza. Je, yeye alivyoanza kuanzia chini hajakutana watu kama hawa? Hii ndio Yanga. Hii Yanga sio yeye tu, yani mpaka Simba akija anapigwa, kwa sababu Simba haijawahi kutokea miaka zaidi ya 40 Simba kucheza mechi 5 mfululizo bila kupata hata kutufunga sisi. Mechi 3 mfululizo tunamfunga. Hii Yanga hii baba, hata Simba kati ya miguu mwezi wa 10 tarehe 23, yani lazima aoge. Yani bora aseme tu bwana chukueni point Yanga, sisi hatuji.
Mayele anatupia hat-trick nyingine.
Mayele hatari sana yule jamaa. Yani ni striker mzuri hapa Tanzania, yani ni tishio, yani hakuna striker kama aliyokuja kama. Yani safari hii Mayele anataka avunje rekodi ya Mohamed Machinga, amefunga goli 26. Mayele lazima avunje kwa sababu timu zote tumeleta mastriker Simba, lakini hakuna aliyevunja rekodi ya Mohamed Mo Machinga, ila Mayele mwaka huu lazima avunje. Tambe alishika 23, Kagere alifika 24, lakini Mayele lazima afikishe goli 28 ndio avunje moja kwa moja.
Nakwambia huyu ni Haaland mtupu wa Manchester City.
Huyu Mayele hatari sana yani. Wewe angalia kila goli tu.
Kila mechi bao.
Yaani goli akifanya hivyo watu wanazimia. Yaani Simba ashazimisha si watu karibia milioni 50 wamezimia tu. Yaani akianza ba bali Simba kule chali. Yaani ambresi na kwa kazi. Sisi wenyewe wana Yanga tunafurahi, wengine wanakufa wanazika. Jamani, hii Yanga yetu ni mzuri, tufurahie. Ukifurahia sana pressure inapanda juu, mwisho wa siku unakufa. Wewe shangilia hii timu yetu, yani wewe sema tutande hata imetosha. Sasa unapanda pressure safi.
Kaka mimi binafsi mastoka duniani. Mastoka duniani wa kwanza Ronaldo de Lima akunda duniani. Wa pili Fiston Kalala Mayele. Na leo kwanza leo nashukuru leo tumetofautisha kati ya nyumbani na ugenini. Juzi tulikuwa ugenini tumefunga goli 4. Leo tuko nyumbani tumeweka goli 5. Hili ndo tofauti kati ya nyumbani na ugenini. Zile goli 5 zile. Alafu hapo nje na Morrison na Kisinda wako bench hapo bro. Hata sababu hawapo ujue. Yaani watu wengine ni shida hiyo. Hiyo ni shida nyingine hiyo.
Hiyo shughuli yake tarehe mwezi wa 10 ndio shughuli yao na kazi yao inaanza mwezi wa 10.
Nani huyo?
Nyama huyo, nyama huyo.
Jamaa mmoja wanakaa ndani huko au.
Yanga Afrika sasa hivi ya saba kidunia, hatujapoteza mechi yoyote.
Jamaa mmoja wapo Bunju, sijui jina lao nani wale. Sio kumbuki jina lao lakini wanaishi Bunju.
Yanga ni ya saba kidunia.
Ya saba kidunia tumemshusha Chelsea. Yaani tumecheza mechi za ligi kuu, mechi 48 bila kupoteza. Yanga sasa hivi kidunia sisi wa saba. Yaani tukicheza mechi ya kesho kutwa na Mongo hiyo kesho kutwa tutakuwa wa sita kidunia kucheza mechi 49 bila kupoteza. Yaani nataka tukamate nafasi ya kwanza tumshushe mpaka Barcelona.
Bwana.
Kwa sababu tunataka tusipoteze mechi zifike.
Kwenye nchi ambayo ina vita au sio nini nini dhaifu asingewekwa basi kwenye haya mashindano, kwenye competition, right? Na pia vile vile wao wanasema kwamba tumecheza na dhaifu. Mbona sasa na wao pia ni dhaifu basi? Tunachezaga na tunawapiga mabao hapa hapa, siku nyingine hapa hapa kwa Mkapa hapa hapa. Wanaita rupaso, si ndio?
Ne.
Hapa hapa tunawagongaga hapa hapa. Kwa hiyo sasa sijui nani dhaifu pia. Kwa sababu wao wanawasema wenzao. Lakini na sisi tukiwacheza hao, afu Mayele huyo anawapiga bao.
Huyo huyo.
Huyo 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 Mayele huyo huyo. Si ni ndio?
Wanakuambia hatua inayofuata Yanga atapigwa nje ndani kwa sababu kashamalizana na huyu, anaenda kukutana na wakubwa wenzake huko.
Ni mganga wao ndo amewaambia hivyo au bongo wao Loganda maziwa ya mtindi ndo anawaambia hivyo? Nani anasema hivyo? Who says so? Sasa I wanna know who says so. Kwamba eti tunaenda kupambana huko tunashinda, tutaenda kushindwa. Kimtazamo wao, unajua wao wamezaliwa kushindwa, lakini huwezi kutuambia sisi kwamba Yanga sisi tumezaliwa kushindwa, sisi tumezaliwa kushinda. Kwa hiyo watarejea.
Fiston Mayele mechi ya pili anatupia mabao 6, hat-trick 2, ya kwanza mechi ya kwanza, ya pili mechi ya leo.
Yes. This time wanaenda kuchukua ile shoes ile, the gold one. Mayele anaenda kuchukua.
Mayele.
The best era in this country. Hata kuna nimeona kuna ujinga mmoja, message moja tu wamewa point point wamesema eti hawa nchi za kwao wachezi timu kubwa. Sasa wakawachukua wao wanaocheza timu kubwa za kwao, alafu wawape ushindi wao. Sisi hawa wao wanaosema kwamba wanacheza timu ndogo ndio wanatupea ushindi sisi, ambao wao wanajiona wakubwa mare, lakini sisi ndio wapiga bao kwa kupitia hao ambao nchi ya kwao wanavyosema wao kwamba wacheze kwenye timu kubwa. Yeah. This is club bingwa bwana.
Eti Mayele anafunga sana lakini haitwi timu ya taifa ya Kongo.
Eti yeah, inakuhusu. Yani it doesn't matter. Awe anaitwa timu ya taifa, au anaitwa timu ya uchochoroni, lakini sisi anatupelekea, anatuletea ushindi. We are happy. Yani nini wanasema? Ngoma si yao mijani mpaka kichwani, na wahusu nini? Si ndio? Wao sio baba mwali wala sio mama mwali, wanahusu nini? Awe anacheza timu ndogo kiduchu, awe anacheza timu ya kwa street, si kwa mtaa. It doesn't matter.
Kwani Yanga ni timu ndogo?
As we are happy.
Kwani Yanga ni ndogo?
As we are happy.
Yanga na Simba, Yanga ni
Wewe unaonaje kwanza? Anakuuliza wewe kwanza. Kwa sababu kwanza unauliza swali kama hilo lazima ujue nani mkubwa. Wewe unasemaje?
mimi naachia mashabiki.
Nani bingwa?
Mimi naachia Yanga.
Nani bingwa? Na sasa kwani unaniuliza maswali ya kitoto mare? Una lengine?
Doki Aziz Ki mechi ya pili anatupia.
Matano.
Watu walikuwa wanamuona kama Aziz Ki inakuwaje bwana. Wengine walikuwa kusema kwamba bora mzungu bwana. Huyu Aziz Ki mbona tu.
No. Kwa kweli leo round ya kwanza kwa mtazamo hata wa kawaida mimi huwa siaminigi mazingaumbwe, lakini it was like.